Wahenga wa zamani waliwahi tu kusema ya kwamba mama ni mwana ya, na mwana pia ni mama. Kwa hiyo ukimuona bwana mwana jua ndivyo alivyo mama, na ukimuona pia mama jua ndivyo alivyo mwana. Tunaachilia mbali sasa mdingila ama mzee mwenyewe ama baba wa mtoto yeyote yule, pia naye anaweza pia akawa ambeba tabia za yule mtoto, ama mtoto amebeba pia tabia za baba. Lakini sana sana unaambiwa siku zote mama ni mwana. Alafu nani kama mama? Hamna kama mama. Ya, alafu unaambiwa mtoto wa nyoka pia ni wa nyoka. Hawezi kuwa mtoto wa nyoka alafu eti na yeye akawa ana tabia za kisimba simba, hapana. Akiwa mtoto wa nyoka na yeye ana tabia za kinyoka nyoka. Ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana inayomuhusu mwanadada Tanasha Donna kulingana na ile party ya The Great Gatsby ambayo iliweza kuzua mambo mengi sana na watu wakazidi kufahamu mengi sana kupitia party ile, na Diamond Platnumz akaweza kuahidi mengi sana na kusema ya kwamba katika ile party anaenda kufanya historia katika nchi yetu ya Tanzania, na ni kitu ambacho ni cha ukweli. Aliweza kufanya historia sana kwa sababu kati ya wanamuziki ambao wanazidi kufanya vizuri sana hapa Bongo na ambao wameweza kuwafanyia wazazi wao kitu kikubwa sana, wanakaka Diamond Platnumz anaingia kwenye chati hiyo hapo ya kwamba amemfanyia mama yake kitu kikubwa sana ambacho hatokaa akisahau, na watu wengi wakiwa wanaongea mengi sana. Kama tunavyofahamu Mbongo anabaki kuwa Mbongo bwana, lazima aongee mengi, hayakosekani ya kusemwa. Ila kinachoshangaza zaidi ni kupitia ile party bana. Unajua wazazi wa Diamond Platnumz walikuwa pale wote, haijalishi kwamba alikuwa na mgogoro kati ya yeye na babake, ila aliweza kumwalika babake na wakawa pale. Alafu pia mama yake mzazi mwenyewe ambaye party ilikuwa inamuhusu yeye kinoma noma pia alikuwa pale. Lakini cha kushangaza, ambapo ndo story hii ambayo sasa nakwambia nani kama mama, alafu mama ni mwana. Kwani ilikuwaje mpaka wazazi wa Tanasha Donna hawakuweza kufika kwenye ile party? Hawakualikwa ama walialikwa alafu wakabushi TV wakakataa mwaliko? Hatuelewi. Kila mtu anapata kuuliza tu kwa nini? Kwani Tanasha yeye ana wazazi? Na kama tunavyofahamu Tanasha ana wazazi au wametokea katika nchi mbili tofauti, na sasa watu wanashindwa kuelewa kwani vipi, mbona wazazi wake hawakuwa pale na wao waweze kumzawadia mtoto wao na kujionyesha pale mbele ya watu kwamba wanamjali mtoto na pia nao wanafurahia sana siku ya mtoto wao ya kuzaliwa. Kwa nini wazazi wa Tanasha hawakuwepo pale? Kwa nini hawakufika wafurahie na mtoto wao? Na kama tunavyofahamu mtoto wao aliweza kuzawadiwa gari na Diamond Platnumz ambalo lilikuwa lina thamani ya shilingi milioni 90. Alafu pia akaweza kutambulisha kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakisubiria na walikuwa wanakingojea, na sasa hivi wanazidi kusubiria na kungojea itakuwaje, huyo mtoto wa kiume ataitwa nani, mambo yatakuwaje baada ya kupata huyo mtoto, nini kitaendelea, mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz yatakuwaje. Na kama tunavyofahamu mimba ya Tanasha Donna ambayo sasa hivi ina miezi 7, bado tu miezi 2 kwa kukadiria chapchapu aweze kujifungua, aweze kumleta huyo King mwenyewe sasa, huyo mtoto mwingine Prince wa kiume ambaye anazidi kuongezeka kati ya listi ya watoto wawili ambao mwanakaka Diamond Platnumz ameweza kubarikiwa. Huyu atakuwa pia ni watatu, hatujui ataitwa nani sasa. Kumbuka kuna Nillan na Daylan. Je, huyu watatu ataitwa nani? Na Diamond Platnumz pia aliweza kuposti katika mtandao wake wa Instagram akiuliza, jamani, huyu atakayekuja tumpe jina gani? Pia naye akiomba ushauri wa jina ambalo ataweza kupatiwa mtoto wao huyu ambaye wanamtegemea sasa hivi waweze kumpata, na ni jina gani ambalo watamtunuku mtoto huyu, kwa sababu ni kitendo ambacho kila mmoja anakifurahia, kila mmoja anavutiwa sasa hivi kuona ya kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anaenda tena kupata mtoto mwingine tena kutoka katika tumbo la mpenzi wake huyo ambaye anampenda kinomanoma, alafu mwanadada asiyekuwa na makuu kiasi chake, yuko mpole, alafu pia anaishi maisha yake ya kisimpo sana, hapendi show off, alafu pia anajiweza mwenyewe, ni mbunifu wa kutosha sana, na yeye hataki sana shari wala hataki vitu vingi sana, yeye vichache tu, upendo kwake ndo kitu cha muhimu sana. Sasa hatujui mtoto huyo ataitwa nani na itakuwaje. Je, wataachana ama mapenzi yataendelea vile vile? Maana tunavyoona mwanakaka Diamond Platnumz anakuwa tu na mambo mengi sana kama tunavyofahamu. Akishazaa na mwanamke wanakaa kidogo, alafu anaanza mapicha picha. Hatujui sasa ni akishamchoka ama vipi, hatuelewi. Lakini story ambayo sasa hivi na make headline sana ambayo nimekusogezea mezani siku ya leo ni kumuhusu huyu mwanadada Tanasha Donna. Ni kwa nini wazazi wake ile siku hawakuwepo na wao wawe part ya ile sherehe, waweze kufurahia ile The Great Gatsby ambayo ilikuwa ni party ambayo ilikuwa inawakilisha Kumbukumbu ya sherehe ya kuzaliwa ya Mama Dangote pamoja na mtoto wao, kama wangeweza kuhudhuria Tanasha Donna nao wakafurahia na mtoto, alafu mtoto asikie afadhali na furaha fulani hivi kwamba wazazi nao wako upande wangu, kwa sababu siku zote unaambiwa hamna mtu bora hapa duniani kama mzazi wako, hamna mtu anayekupenda na kukuthamini pia kama mzazi wako. Mzazi ama mama anaweza kufanya kitu chochote ama baba akafanya kitu chochote ili tu ahakikishe kwamba wewe unafurahi na unaenjoy na unapata kile ambacho unakihitaji. Na kama basi hawezi kukutimizia hayo mama ama baba, basi atahitaji tu yuko karibu na wewe ili uweze kupata ule upendo wake na lile joto lake tu ya kwamba mwanangu, usikate tamaa, endelea kukazana, ama huyu anakufaa, huyu hakufai. Kama alivyoongea mzazi wa Diamond Platnumz, tunamzungumzia baba yake, aliweza kuzungumza mengi sana, akasema ya kwamba anachoomba tu ni mwanaye aweze kumuoa huyu mwanadada ambaye sasa hivi yuko naye, tunamzungumzia Tanasha Donna, kwa sababu ni mwanadada fulani hivi mpole, asiyependa shari wala ana makuu. Kwa hiyo ni vizuri sana akaweza kumuoa. Ndio hayo ambayo aliweza kufunguka mzazi ama baba mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa kila mtu anajiuliza kwa nini wazazi wa Tanasha hawakuwepo, na watu walitegemea mengi sana kwamba wazazi wa mwanadada yule wangekuwepo pale ili na wao waweze kusherehekea hiyo siku ya mtoto wao na kusherehekea makubwa ambayo mtoto wao aliweza kufanyiwa na Diamond Platnumz, kama kumzawadia gari, alafu pia akaweza kutambulisha kabisa ya kwamba mpenzi wake ana ujauzito ambao una miezi 7 sasa hivi na wanatarajia mtoto wa kiume, Mwenyezi Mungu akiweza kuwajalia mtoto huyo. Lakini wao kulingana na wanavyoenda clinic na kupima, kama sasa hivi tunajua, yani ukitaka tu kujua mtoto gani uko tumboni mwa mke wako ama mpenzi wako, unajua tu, unaenda kucheki, unajua ya huyu ni king mwenyewe ama ni queen, kama ni prince ama princess, wewe tu na makubaliano ya wewe na ambaye ameweza kukubebea kiumbe tumboni mwake. Ndio hiyo story ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii kulingana na hiyo story inayomhusu mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu alipoa, alafu alikuwa ana furaha ndio, lakini sidhani kama wakati ambapo Diamond Platnumz babake anaongea lolote juu ya mtoto wake na mama yake pia akifurahia na masifa kedekede akimwagia mtoto wake, najua na yeye alikuwa ana wish na kutamani sana kama na yeye mama yake ama babake angeweza kuwepo pale, kwa sababu hamna mtu asiyetamani hivyo, hata uwe nani bana, lazima tu utamani hivi, angekuwepo hapa ingekuwaje? Si bora tu angekuwepo, lazima uongee vitu kama hivyo hapo. Sasa ndio hivyo ambavyo mwanadada yule alikuwa anatamani, lakini haikuwezekana kwa sababu wazazi wake hawakuweza ku show up, nikimaanisha kwamba kuonekana katika pati ile, lakini walikuwepo tu marafiki na watu wengine wa karibu ambao hawana umuhimu sana kama wazazi wake. Sasa tunauliza, je, ni kwamba wazazi wake hawajafurahishwa sana na hili ama hawako tayari ama mwanao amewaudhi kulingana na vile ambavyo wao walikuwa wanataka, labda akaenda kinyume, yamkini labda wazazi wake walikuwa wanataka ndoa ama ikawaje yeye amezingua, lakini hatuelewi sasa ni kwa nini hawajafika, ama ni watu ambao wana shughuli nyingi wakashindwa kufika, hatujui. Lakini sidhani kama kuna mzazi ambaye anashindwa kufika katika sherehe muhimu sana kwa mtoto wake, hapana. Kila mzazi anaweza. Sasa lazima kuna kitu something is behind, wazungu wanakuambia hivi, there is something behind there, yeah. No reason for not coming. Wazungu wanakuambia hivi ya kwamba there is something behind, kuna kitu lazima nyuma ya pazia. Haiwezekani tu kispoti spoti tu mtu ajisikie kutokuhudhuria katika sherehe ya mwanae ambayo ilikuwa ni sherehe kubwa sana na kumheshimu japo yule mtu wa karibu ambaye anampatia mtoto wake furaha, haiwezekani kabisa. Hii ni Bongo Touch na kazi ya Bongo Touch ni kukuhabarisha wewe, kuletea mastori yote ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii, sana sana katika Facebook, Twitter pamoja na blog mbalimbali. Pia tusipoisahau mtandao mkubwa sana ambao watu wengi sana wanapatikana kule Instagram. Nikusogezee mezani story zote, nikuchambulie story ambazo ni za umuhimu sana kwako, alafu pia kukuhabarisha ujue ni vitu gani ambavyo vinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii hapa Tanzania na nje ya Tanzania, uweze kufahamu mengi sana na kuelimika na mengi sana. Ni Bongo Touch pekee. Sasa sijui unaanzaje kuondoka hapa kikwetu kwetu. Endelea tu kutouch na Bongo kwa sababu uko ndani ya Bongo. Unavyozidi kutouch na Bongo unaendelea kuhabarika na kupata mastori mengi sana ambayo yanazidi kumake headline sana. Mimi ambaye nakusanyia story hizi hapa mezani sio mwingine, kwa niaba ya ile timu nzima ya Bongo Touch, mimi ni Ania na alafu pia utakuwa unafanya kitu cha maana sana na cha muhimu sana pale ambapo una drop comments yako kuhusu ile ambalo nimekusogezea mezani linalomuhusu mwanadada Tanasha Donna, juu ya kile ambacho kimewapa watu maswali mengi sana Kupitia ile party ya 707 The Great Gatsby ambayo watu walitegemea sana wazazi wa mwanadada yule wangekuwa pale, lakini hawakuweza kufika. Sasa watu wanajiuliza, je, yeye ana wazazi ama vipi? Kwa nini hawakufika? Drop comment yako useme lolote kuhusiana na story ambayo nimekusogezea mezani. Utakuwa umetisha kinoma noma sana sana. Usiposahau kusubscribe pia kulike na kushare na watu mbalimbali, alafu kutana notification ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch. Chao.